Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum Firdaus TV, assalamu alaikum watu wa Malawi. Lakini niwasalimie tu kwa salamu iliyo njema watu wa Malawi, nikwambie tu ulibwanji. Hii ni habari njema kabisa kutoka hapa Firdaus Dua Center, tukihisaniwa na maji bora kabisa, Fatul Jasad, maji yanaondoa nuksi na mikosi katika mwili wako, kiboko ya wanga, wachawi, washirikina, lakini pia inaleta amani katika nyumba yako. Nikwambie tu kilicho bora zaidi ni Firdaus TV, lakini chini ya mwamvuli wa Firdaus Dua Center. Watu wa Malawi, ile hamu, kiu na bashasha ya kutaka kupata vitu bora kabisa kutokea Firdaus Dua Center nchini Tanzania sasa imekatika. Dawa bora kabisa kutoka kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri zimeshawasili Malawi. Dawa hizi zinapatikana sehemu moja tu pale Malawi, ni katika eneo la Mponera. Niko hapa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kuweza kuelezea walau kwa uchache tu. Sheikh Doktor, dawa zimeshafika pale Mponera nchini Malawi. Watu wa Malawi wana hamu, wana kiu na wewe kujua, je, kweli kwanza dawa zimefika?
Naam, taban, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammad wa tibul qulub dawahia alabsalika ya rabbil alamin. Wa ba'd, watukufu katika imani ya Kiislamu na wale ambao ndugu zetu katika Adam, na kusalimieni salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani yake Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Wale wagonjwa wote ambao wametatazika na maradhi na mitihani wako majumbani, kwa baraka na utukufu wa siku ya leo na kwa baraka na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban, Mwenyezi Mungu akawafungue, akawaponye, akawape faraja juu ya mitihani, uchawi, mazongo ambayo mmetatazika nayo, mkafunguliwe na kutamkieni maneno haya, mkawe salama kabisa, mpate faraja, ile faraja ambayo ilikuwa imeshapotea ndani ya muda mrefu. Ndugu zangu mnaonitizama, kwa majina naitwa Daktari Maalim Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, kijana wenu, mjukuu wenu, mtoto wenu. Ni swali zuri kabisa na ni faraja nzuri kabisa na ni kheri kubwa sana. Kilio kimesikika kama ilivyokuwa ada, slogan yetu tunasema kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Wakati wa Mwenyezi Mungu huu ndiyo wakati sahihi. Inawezekana wewe ushateseka sana, ima na maradhi na husda na hasadi, kama nilivyokuwa mwenye kusema nyuma, na naendelea kusema kwamba wewe hiyo siyo hali yako, yani siyo hali yako. Bimaana kuna watu zamani walikuwa na mivuto katika mili yao, wako na pawa ya kusema, ya kusikika, wakipata pesa basi pesa wanafanya kitu cha maana. Lakini leo tizama wewe, hata shilingi 100 unaitafuta kwa shida. Leo tizama wewe unadhalaulika mpaka na watoto wako, mpaka na mke wako shekhe. Unauza biashara kama vile unauza takataka shekhe, hamna hata mtu akuja kuuliza bei. Sasa tunasema hii siyo hali yako, ila wanga, wachawi, washirikina wapo, na katika ardhi ambayo ina uchawi, katika ardhi ambayo watu wanafanyiana mabaya, katika ardhi ambayo watu wanarogana sana, katika ardhi ambayo ina wachawi wanatembea kama kuku, ardhi ambayo ina wachawi wanatembea kama kuku, ardhi ya Malawi. Allahu Akbar. Sijapata fursa bahati ya kwenda, lakini namna ninavyoona Malawi kuna uchawi mkubwa sana, sababu nimepokea simu nyingi sana na niko na wagonjwa wengi sana waliotoka ardhi ya Malawi kuja hapa Tanzania niwatibie. Wanarogana Malawi, shekhi, kuna uchawi mkubwa sana. Lakini nataka nikupe habari njema kwamba kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, wale wanga wote wa Malawi, wale ambao wanatazika na maradhi ya kichawi, maradhi ya kishirikina, na mara nyingi nimesema hawa wachawi wote mimi ndiyo mme wao. Dawa ipo inachemka, na bahati kubwa sana dawa zishatua katika ardhi ya Malawi. Yani dawa tayari zipo katika ardhi ya Malawi. Ndo leo tumeweza kutoa tamko hili, au nimeweza kusema na nyie watu wa Malawi na dunia nzima ya ntizama, na watu wa mikoani, watu wa nchi mbalimbali, na wao wanatamani lao fursa hii ingeliwadondokea. Lakini kilio cha watu wa Malawi, Wala alhamdulillah, sasa naona kimepungua kwa 90%. Sababu ukamilifu wake ni mimi kuja, niko na hamna insha Allah na kupeni habari. Allah atie sahala, atie majala yake na anipe kibali cha kuweza kufika. Takuja kuwahudumia, takuja kusema na watu wa Malawi, takuja kufanya kongamano kubwa katika ardhi ya Malawi. Mbalo na mimi kama ilivyokuwa ada, tiba zangu hazibagui dini. Muislamu anatumia tiba, Mkristo anatumia tiba, Muislamu anapata maombi, mpagani anapata maombi. Tiba zangu, dawa zangu hazibagui dini. Kwa sababu watu wa Malawi kilio chenu at least kimepungua. Naona nadhani pia comments zitakuwa nyingi sana. Sheikh, wametuacha watu wa Zanzibar, watu wa Nairobi, watu wa Mombasa, watu wa Oman wanalia sana, watu wa UK wanalia sana na wanatamani mwanao, ndugu yao, kijana wao Sheikh Sharifu nifike wapate baraka.
Watu wa Omani,
Sasa nisikuchoshe, point na target which I select to say that kwamba watu wa Malawi hii ni fursa, ni good chance, hebu itumie na uikimbilie kwa haraka sana. Dawa zangu ziko katika ardhi ya Malawi na nimempata agent na mikoa nchi mbalimbali inshallah. Ikipatikana kijana mwaminifu mzuri basi anahitaji kuwa agent wangu, basi nambari za simu anitafute, basi tutaongea inshallah. Nadhani tutakuwa tunapunguza ule kidogo uhitajio katika mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali.
Watu wa Malawi, dawa za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri zimeshafika Malawi, zipo katika eneo la Mponera na utaenda pale kununua kwa hela ya Malawi, kwacha ya Malawi. Sheikh, dawa hizi ambazo tayari tumeshazituma kule, lakini unazo hapa, vyema nao waweze kuziona. Hii inatibu nini? Hii inatibu nini?
Baba, kwanza kabisa hapa mkononi mwangu niko na ile kombola au angamizo au kiboko ya majini na wachawi. Naposema hivyo bana, ni ile zawadi kubwa kabisa ambayo ina trend katika mitandao, mlikuwa mkiniona nikitengeneza nikiandaa. Haya bana, yanaitwa mafuta ya panguso. Yana hatari. Ukiyamwaga tu katika mji wako, nyumba ya 6 mpaka 20 watapata habari kwamba umemwaga kitu cha aina gani. Katika mtaa kama kuna mwanga, kuna mshirikina anayeroga, anayefanya mabaya, basi atateketea, atakatakatwa vibaya. Mafuta haya yanatembea. Bimaana utakapomwaga katika biashara yako, hakuna chuma ulete wa aina yoyote. Katika kiwanja chako, katika kilimo chako, katika biashara yako, hamna jini wala shetani wala mwanga atakayeweza kuja kucheza na biashara yako. Haya mafuta ni hatari zaidi ya hatari, ni ukombozi zaidi ya ukombozi, ni nusura zaidi ya nusura. Mafuta haya tunayaita mafuta ya panguso. Mafuta haya yana uwezo mkubwa sana kwa idhini yake Mwenyezi Mungu ya kupambana na uchawi, ya kupambana na uchawi, ya kupambana misukule. Sheki, kuna majumba hayalaliki usiku, inakuwa tafalani, bati linagonga, mapaka yanalia kama watu shekhe.
Bati linagonga kama kuna mafundi.
Na kama katika mji wako kushasikia paka wanalia kama watoto wachanga, basi tambua hiyo inakuwa ni misukule. Lakini watu wanapokuwa katika majumba yao, vurugu, amani katika ndoa hakuna, watoto wanalia usiku, wachawi wanakuja kuwachukua, wanakojua vitandani, msiwapige. Wachawi wanawatoa watoto wadogo, mnaona katika klipu zangu mbalimbali, watoto wanarogeshwa na mabibi zao, wachawi wabaya. Wanga wapo shekhe. Wengine tayari mshalishwa nyama za kichawi, wengine tayari mtu ushaingizwa katika chama cha kichawi lakini hujifahamu. Watu washapigwa miuli tochi, yani bimaana ile miuli ya kichawi, ile miguso ya kichawi, washakugusa wachawi. Wewe unagundu, unamkuta dada mzuri mashallah akivaa pendeza, lakini hata swala la kuambiwa dada mambo haambiwi.
Dr. Panguso ina hatari.
Ni zaidi ya hatari, ni zaidi ya ukombozi. Ninawasemeza watu wa katika ardhi ya Malawi. Ndugu zangu wote wa dini zote, watu wa Malawi, hakikisha unapata mafuta haya ya panguso. Yaani mafuta haya ni zaidi ya ukombozi. Mtu anahesabu barua za posa, mtu kasoma yuko na vyeti vyake, anahesabu maofisa aliyokwenda kuomba kazi. Sasa Haya tunasema wewe tayari ushakwamishwa, hiyo siyo hali yako, ila umekwamishwa na wanga na wachawi na washirikina, wameyafanya maisha yako your life mpaka una discourage, unajiuliza aina Allah, hivi Allah kweli yupo? Tunasema Allahu maujud, Allah yupo. Nusura kilio chako ewe mtu wa Malawi kimesikika. Moja ya dawa ambayo usikose wewe mtu wa Malawi, watu wamepata stroke, watu wako na kansa, wako na maradhi ya HIV ya kichawi, watu wana maradhi yasiyotibika ya kichawi, watu biashara zao haziendi. Maelekezo ya mafuta haya nimekuorozeshia yapo, pakaa mwili mzima, weka katika nyumba yako, mwagia katika sehemu yako ya biashara. Kama wewe ulikuwa unauza mama ntilie, wajishughulisha na kupika, wapika kilo 2, baada ya kupata mafuta haya tembea kifua mbele, anza kupika kilo 30, anza kupika kilo 20, zitaisha baada ya kutumia mafuta haya ya panguso. Ni moja ya dawa, lakini licha ya hiyo kuna dawa nyingine inaitwa Munawwara. Hii Munawwara ni bukhulul khair. Hii Munawwara kazi yake ni ile ile katika masuala ya mvuto, masuala ya biashara haitoki, masuala ya mvuto, hauna nuru katika mwili wako, yani nuru hauna. Ukisema unaonekana nonsense, hakuna ulichokisema Sheikh.
Daktari, hii kwa wanawake peke yao, kwa wanaume peke yao, ama jinsia zote?
Unakaa watu hizi jinsia zote, hii kwa masuala ya kimivuto. Umepigwa wewe, umepigwa chale tochi, huonekani. Ukisema usikiki, unapewa promise, unaahidiwa kwamba kutakuwa na connection ima ya kazi au ya kadhaa, lakini haupati. Cheo chako kimeshuka. Tumia idawa, maelekezo yake Munawwara nimeelekeza. Lakini moja ya zawadi nyingine kubwa kuliko, tuko nayo maji. Maji ambayo umeona yanaendelea kufanya vizuri, maji ya Fathul Jasad. Allahu Akbar. Maji ambayo yako na mchanganyiko wa aina 7, yakiwemo maji ya mvua, maji ya kisima, maji ya visima mbalimbali visivyomulikwa na jua, maji ambayo yako na makombe maalum, ambayo maji haya yanatibu kila aina ya maradhi. Maji haya ni zaidi ya baraka, maji haya ni zaidi ya ufunguzi, ni zaidi ya ukombozi kwako wewe mkazi wa ardhi ya Malawi. Nataka nikwambie kwamba nusura imepatikana. Wewe watu kama walikuwa wamekuchoka, hebu wewe nenda uchukue maji haya ambayo utayanywa na utapaka. Matumizi yake tumeelekeza hapa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, utanishukuru. Lakini moja ya zawadi nyingine ambayo pia itakuwa ni ya mwisho, kwa sababu watu wa Malawi wamepata fursa ya kuletewa aina kadhaa za dawa. Aina moja ya mafuta, ya pili ya munawara, ya tatu ya maji, ya nne hii. Maana yake watu wa Malawi mmepata fursa kuliko sehemu yoyote. Zipo katika ardhi hii ya Malawi. Uzuri zaidi itapendeza uweze kupata zote. Ukipata zote biidhnillah utanishukuru. Sasa hii dawa bwana nimeita fimbo ya Musa. Ni dawa ya kuyatibu maradhi yote. Yale maradhi yote umetizama katika video namna tulivyokuwa tukiandaa mizizi, magome, majani kibao, tukiandaa na kuweza kuitengeneza. Hii hapa dawa. Kuna watu wana maradhi ya kansa, maradhi ya sickle cell, maradhi ya PID wakina mama, maradhi ya nguvu za kiume. Sasa watu, mimi dawa yangu haiongezi dawa nguvu za kiume, sababu si ugonjwa, huwa nasemaga dawa yangu inarekebisha mfumo wa nguvu za kiume. Watu wameathirika kwa vyakula vyenye kemikali, watu wako na maradhi ya kifua, watu mtu amaliza wiki hapati haja. Sasa solution ya tatizo lako, hebu wewe ipate hii fimbo ya Musa ambayo ipo katika ardhi ya Malawi. Na insha Allah dawa hizi pia nimeshazifanzia dua. Hamna mwanga mchawi mshirikina atakayeweza kuzichezea dawa zangu kwa idhini yake Allah. Nimezifanyia maombi ya siku 25 kabla ya kuzituma, kwa sababu ardhi ya Malawi wengi wanasema cheke, mimi natumia dawa napata uafadhali siku ya kwanza, siku ya pili, alafu tatizo linarudi pale. Sasa baada ya kupata, ni kabla ya kutuma dawa nimefanya research, uchunguzi, ardhi hii ya Malawi ikoje, uchawi wa Malawi ukoje, wanaroganaje, wanapigana vipipini. Nikajua kwamba watu wengi hawa ambao wanakutumia dawa wanapata afueni siku mbili siku tatu, alafu maradhi yanarejea hapo. Nikasema ala, watu hawa dawa zinachezewa. Sasa alhamdulillah, Dawa nimezifanyia dua kubwa sana, visomo vya kuangamiza uchawi, kuteketeza maradhi, kuteketeza yale majini, ile misukuli ambayo ipo katika nyumba yako itakimbia, yale mapaka ambayo yanakufuata mpaka katika sehemu yako ya biashara. Hao sio paka, nasema ni paka watu. Ili yathibitisha haya, chukua dawa zangu hizi alafu ufuate maelekezo. Wallahi utaona namna wanga wachawi, namna wanavyokupigia magoti. Baada ya kupata dawa zangu, tembea kifua mbele. Watu wa Malawi, nambari hii tunawawekea kabisa, tumeweka katika mfumo wa WhatsApp. Hii namba ambayo umeona imeganda hapa juu ya TV yako, ya screen yako hapa, hii namba hii ambayo umeona hii iko juu, imeanza na plus ambao tunakutajia hapa inshallah. Shehe mwingine anakutajieni namba hii, utapiga namba hii anytime, utapiga utakutana na agent wangu hiyo ya Malawi Mponela.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wewe ambaye uko Malawi, watu wana Afrika, hii ni nafasi ya kipekee. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mara tu baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani, insha Allah nafasi hii itawafikia kuja kumuona live. Yawezekana ukawa unamuona ama unamsikia Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu, Sheikh Sharif, lakini huyu ambaye yuko hapa ndiyo mwenyewe Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Alianza mihadhara akiwa na mwaka huu, aliyeanza mihadhara akiwa na mwaka huu, na bahati hii imewafikia. Fatul Jasad ndio wadhamini wakuu wa kipindi hiki. Maji yanaondoa maradhi yote katika mwili wa mwanadamu. Watu wa Malawi, msichezee fursa hii. Nendeni pale Mponela, mtapata dawa zote zinazotoka Dar es Salaam nchini Tanzania kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Piga nambari hii +265 999 491 121. Fika Mponela, piga hii namba, utapata dawa zote hizi kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri nchini Tanzania. Sheikh, una lipi la kumalizia?
Na malizia kukufanyieni maombi watu wa Malawi inshallah. Naomba muhudhurishe nia zenu inshallah niweze kufanyia maombi na ndugu yangu na nitizama, hata kama sio mtu wa Malawi, baada ya kusikiza kipindi basi naomba tuhudhurishe nia zetu tuweze kufanya dua. Kama uko na maji, chukua maji ili uungane nami katika dua kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Biniyatil kaburi wa tamassal kulla su'ul al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم بأسمائك الحسنى يا الله سلمنا من البلاء. سلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك يا رسول الله. يا ربي أنت شافي أنت شافي أنت شافي أنت شافي ذا الباس وأنت شافي لا شفاء إلا من شفاؤك. اللهم مالك الملك يا رب العالمين، اللهم مالك الملك يا رب العالمين، بعزتك وجلالك يا ربي يا أكرم الأكرمين يا أجوج الأجودين يا الله. أعوذ بالله من كلمات الله تمات من شر ما خلق. أعوذ بالله من كلمات الله تمات من شر ما خلق. أعوذ بالله من كلمات الله تمات من شر ما خلق. أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا حبيب الله يا رسول الله، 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 يا معشر الجن والإنس أجيب داعي الله، يا أم الصبيان أجب داعي الله، يا أم أمردان أجب داعي الله، يا جن كبنغ أجب داعي الله، يا جن كسنسنا أجب داعي الله، يا جن الرجال أجب داعي الله. اللهم يا حي يا قيوم يا جبار تجبرت بالجبر تجبرت ببركة اسم الله الأعظم يا رب العالمين من ألسنتنا وخيل لنا من أمرنا رشدا. ربي مولانا غفر لي والوالدين والوالدي جميع فلان كابن المسلمين. E Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako, waponye waja wako hawa wanaonsikiza na kuntizama. Rabbi, kila mwenye shida itatue shida yake, kila mwenye haja itatue Haja yake. Ya Rabbi, kwani tuteswe na majini na vibwengo na maibirisi wameshika riziki zetu, wanavuruga amani, wanavuruga masomo ya watoto wetu. Ya Rabbi, kila anayewangishwa katika uchawi kuanzia sasa namtoa katika chama cha kichawi. Kila mji uliokuwa na misukule na vibwengo na mapaka wanaolia kama usiku, makunguru ambayo yanakuja katika biashara ya kichawi, Ya Rabbi, kiyateketeze ukayaunguze bibarakatu ismullah alazam. Ya Rabbi, wape vibali wote ambao wameshindwa kufanya kwao kwa sababu ya uchawi unaowatesa ya Rabbul Alamin. Ya Rabbi, nakuomba kabla ya kutelemsha mikono yetu chini kupitia haya maji ambayo waja wako hawa wameshika, maji haya tuliyoshika, Rabbi, yageuze kuwa dawa, yageuze kuwa ni moto, yageuze kuwa ni kombora la kuunguza, la kuteketeza uchawi, hasadi na maradhi. Bismillah, bismillah, bismillah. Na wewe puliza maji yako mara 7, alafu kisha kunywa na alafu kisha inshallah paka. Mawasiliano yangu mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, nambari zangu za simu ni nambari hizi ambazo zinapita kwa chini, nambari ya watu wa Malawi ili uweze kupata dawa kwa ardhi ya Malawi inshallah. Namba hiyo iliyoganda katika screen hiyo inshallah, mpigie huyo bwana utapata hizo dawa. Wabillahi tawfiki. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri na ijalie amani nchi yetu ya Tanzania, na atujalie katika kipindi hiki ambacho ndugu yetu Mheshimiwa Lowassa katangulia, basi Mwenyezi Mungu ampe mahala ambapo anastahiki na yeye kufika. Wabillahi tawfiq.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.